Tuongezewe mishahara wala hatulipwi vizuri. Tulipojaribu kuongea na management wakasema kwamba ni sawa, tutaongezea. Miaka 7 sasa imepita, hakuna hata shilingi iliyowekwa nyongeza. Walipozidi wakatuongezea shilingi 2000 peke yake, baada ya kutokea katika basic wakatokea katika house allowance, ambao sheria haiwezekani. Mtu wetu wa chini hapa analipa shilingi 14,000 peke yake, kana kwamba ni kazi ya nyumbani, ni medi. Sasa wengi sana wetu wanakosa kujimudu katika maisha kwa sababu hali ya uchumi imekuwa mbaya. Na sasa hivi tunataka, ilikuwa tunaomba kwamba tuongezewe mshahara, nao wakaanza kutuzungusha. Tukaona afadhali acheni tufanye tugome ili tuongezewe mshahara. Halafu pesa yetu ya lab transfer haipelekwi, kwa hivyo tunachanganyikiwa. Maisha sasa hii yamekuwa magumu, mshahara haongezwi, halafu kule zile ambazo tunakatiwa katika pesa zetu pia haziendi. Sasa tunashangaa kwa nini pesa zetu haziendi. Tulipokuwa tukitaka kujua namna hiyo ndio tuwe tumegoma, wakaanza kuleta hizi mambo, kuleta maafisa na kutupiga.
Mwajiri ndiye anachukua pesa hizo, tunatarajia yeye akikata kwa mishahara yetu ni apeleke kule mahali inastahili, lakini kama hatapeleka sisi hatujui. Tukiangalia kwa statement tunaona kwamba ni negative negative, na ni miaka mingi toka 2018 mpaka sasa. So imekuwa ni hali ya kuhuzunisha, wengi wetu tunaenda retire karibuni.
My assurance kwanza on people of Malindi is that the service provision lazima iendelee, na not only service but better service provision. Hiyo ndio plan yetu ambayo tuko nayo kama serikali ya county. Tuhakikishe kuwa mwananchi ana access clean water katika manyumba yao. Na pia kama serikali kuna program ambayo tunafanya pamoja na national government kama hii ya Kakuyuni pipeline ambayo inaendelea na hiyo big reservoir tank ambayo iko hapo. Hiyo lengo lote ni ku increase volumes of water production na accessibility kwa wananchi wetu so that tukimu mahitaji yao.